Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ili kukabiliana na tatizo la upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi linazokabili shule nyingi hapa nchini, serikali imeshauriwa kutenga asilimia 95 ya bajeti yake ili kutoa ajira kwa walimu wa masomo hayo, jambo litakalowezesha kuzalisha wasomi wengi watakaolitumikia taifa hususan kipindi hiki linapoelekea kwenye uchumi wa viwanda. Hayo yamebainishwa na mmoja wa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Sanari Damji Bagamoyo mkoani Pwani, Ashraf Faraji, wakati hafla ya makabidhiano ya msaada wa vifaa vya kuezekea vyenye thamani ya shilingi milioni 5 ambayo ni mabati 130 na mbao 300 vilivyotolewa na benki ya NMB kwa ajili ya kuezeka ofisi ya walimu na vyumba viwili vya madarasa vya shule hiyo.
Ashraf Zulfika Faraji ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Sanari Damji Secondary School. Leo hii nipo hapa kwa niaba ya wanafunzi wote kwa kuishukuru benki ya NMB kwa kutuletea misaada ya mbao na mabati kwa ajili ya kuwezekea vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja. Kwa upande wangu naona kwamba serikali iweze kuweka asilimia 98 kwa kuajiri walimu wa science katika shule zetu za serikali, ili mradi kuondoa tatizo lililopo na kufanya shule za serikali ziweze kutoa wanafunzi wengi na walio bora na walio katika standard ya juu kabisa, ili mradi kufanya mabadiliko katika nchi yetu. Asante.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa shule hiyo Rajab Shabani amesema kuwa mbali na changamoto za upungufu wa vyumba vya madarasa, pia shule hiyo inakabiliwa na upungufu wa meza na viti, hali ambayo imekuwa ikiwapa wakati mgumu walimu na wanafunzi katika utekelezaji wa majukumu yao.
Ni 146, wavulana 75, wasichana 71. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na haya tuna mahitaji ya vyumba vya madarasa. Shule yetu kutokana na wingi wa wanafunzi tunahitaji angalau tupate madarasa 20. Lakini yaliyopo sasa yaliyokamilika ni 16. Tuna upungufu wa madarasa 4. Lakini yakikamilika haya mawili, leo hii tunakabidhi vifaa, tutakuwa na upungufu wa madarasa mawili. Samani za shule. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, samani za shule, viti na meza kwa wanafunzi wetu. Kwani tuna wanafunzi 877 ambao wanahitaji viti na meza 807. Vilivyopo viti ni 519, upungufu wake ni 288.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhi msaada huo kwa niaba ya meneja wa kanda mashariki wa NMB, afisa wa biashara za serikali kutoka NMB Anet Kwayu amesema kuwa kwa mwaka 2019 NMB imetenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia sekta za afya, elimu hapa nchini, na mpaka sasa zilizotumika ni milioni 40 pekee, na kutoa wito kwa shule zenye uhitaji kupeleka maombi yao.
NMB ni benki ambayo inatenga 1% ya faida inayoipata kwa jamii inayoizunguka, na kwa mwaka huu tulitenga 1% ambayo ilikuwa ni bilioni 1, na hiyo bilioni 1 mpaka sasa tumetumia milioni 400, na kwa hiyo bado kama milioni 600 ambazo zinahitaji watu waje kuomba msaada kwa ajili ya kusaidiwa kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu. Hivyo nawahimiza zile shule ambazo zina upungufu wa viti na meza au wameezeka, wamefika kwenye eneo la kuwezeka, walete maombi yao kwenye tawi letu la Bagamoyo kwa wale ambao wako Bagamoyo, au tawi lolote ambalo la NMB lililoko karibu nanyi, maombi yenu ili tuweze kuyaangalia ni wapi watakaohitaji huo msaada waweze kupatiwa msaada huo.
Hizi meza ni mbili, usikii kwamba kuna sumaku hapa zitabebana. Hebu nani toa hizo pini.
Naye mgeni rasmi kwenye hafla hiyo, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainabu Kawawa amewaonya wanafunzi wilayani humo kutojihusisha kwenye tabia ya utoro na badala yake wajitume kwenye masomo ili kujiwekea misingi ya maisha yao ya baadaye.
Hutaki kufanya assignments, hujitumi, hata kazi ndogo ndogo hushiriki kufanya. Hapa ndio mahala mnapopikwa na mnaandaliwa kimaisha. Muda wenu uliopo hapa muutumie vizuri. Kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne ni miaka 4 tu, wala sio muda mrefu. Unaweza ukadhani inakukerakera hivi, Lakini nataka kuwaambia nje ya kupata elimu ndio kuna kera zaidi kuliko hapo mlipo. Ukija huku utaishi kwa kujitegemea, utahitaji kutafuta sabuni mwenyewe. Kama ni dada unataka kwenda saluni, utakwenda kwa gharama yako. Unataka kuvaa, utavaa kwa gharama yako. Hivyo vyote utatakiwa uvimudu.
Subscribe MCL Digital.